Kaunti ya Trans Nzoia ina uwezo wa kuzalisha zaidi ya magunia milioni 7 ya mahindi kila mwaka, lakini umaskini umeathiri juhudi za wakulima. Wakulima wanalalamikia bei ghali ya pembejeo na kutaka serikali ya kaunti kuwapiga jeki ili waweze kukuza chakula cha kutosha. Mwanahabari wetu Collins Shitiabai anaangazia changamoto za wakulima wanapojiandaa kwa msimu wa upanzi.
Japo ni msimu wa matayarisho wa upanzi, mashamba mengi yamesalia katika hali hii katika kijiji cha Nabiswa, eneo la Kiminini, kaunti ya Trans Nzoia. Hali hiyo imechochewa na wakazi wengi kulemewa na ugumu wa maisha.
Mimi mwaka jana nilikuwa na shamba eka 2. Nikalima eka moja, eka moja sikufanikiwa kulima.
Iwapo serikali kuu ya national government na county government watashirikiana na waweze kutusaidia mbolea na mbegu kwa bei nafuu na iweze kufika mashinani kwa upesi na haraka, ili tukue na ile timely planting, I think mazao yetu itazidi kuimarika na itazidi kuongezeka.
Wanasema wana uwezo wa kuzalisha zaidi iwapo wangepata msaada wa pembejeo.
Fedha imekuwa ngumu sana kupata. Sasa wengineo wakakosa kulima na tukakuwa na hiyo upungufu kwa sababu ya mbolea.
Gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya ametoa msaada wa pembejeo kwa wakulima wadogo 100,000. Hii ni katika harakati za kuhakikisha wakazi wote wanahusika katika shughuli za kilimo na kuongeza uzalishaji wa mahindi.
Tuko na extension officers, vile nilisema kuna wale ambao wako field saizi na pia kuna mipango ya kuajiri wengine. The process inaendelea. Lakini kwa sasa kuna wale ambao wanafanya kazi na mkulima kabisa. And sasa hii pia ni field vile tuko hapa hivi. Tunapeana mbegu na pia kuna mafunzo.
Natembeya anasema utoaji wa pembejeo hiyo pia itasaidia pakubwa kuwafunza wakulima kutambua pembejeo iliyoidhinishwa ili kuepuka hasara.
Agriculture is a devolved function. Mpango wa kupeana mbegu, tutapeana mbegu mpaka ile siku ambayo tutakuwa satisfied kwamba wakulima wenyewe wanaweza kununua mbegu ambayo iko certified. Hapo ndio tutamalizia. Lakini as long as bado watu wanahangaika na kununua mbegu ambayo ni fake, bado tutapeana mbegu tu.
Hatua hiyo inalenga kuongeza uzalishaji wa vyakula katika kaunti hii inayojulikana kama ghala la taifa. Kutokana na hali ngumu ya kimaisha, mwenye shamba hili amekuwa akivuna gunia 3, lakini akipata pembejeo ya bei nafuu huenda ikaongeza idadi ya magunia kutoka shamba hili. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, eneo la Nabiswa, kaunti ya Trans Nzoia.